Iran imekuwa mshirika wa Urusi na China kwa ukaribu sana. Mataifa haya, ikumbukwe, ni moja kati ya mataifa yanayounda kile kinachoitwa BRICS. Mara kadhaa viongozi wake wamekuwa wakikutana pamoja na kufanya mijadala ya maendeleo pamoja na namna wanavyoweza kulinda nchi zao. Hii ndio sababu ni kwa nini sasa Iran imekuwa na ukaribu zaidi na uhusiano wa karibu na mataifa ya Urusi pamoja na Uchina na si mataifa ya Magharibi. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi anasema nchi yake inashirikiana na China na Urusi kuzuia kurejeshwa kwa vikwazo vya Ulaya dhidi ya mpango wa nyuklia wa Teheran. Maoni yake yanakuja siku moja baada ya Uingereza, Ufaransa na Ujerumani kukataa hoja ya Bwana Araghchi kwamba hakuna msingi wa kisheria wa kurejesha vikwazo. Araghchi alisafiri hadi Karbala kushiriki katika sherehe za 40, alisema katika kipindi cha Jarian kwenye televisheni ya Iran ya Channel 1, akisema tunashirikiana na China na Urusi kuzuia hatua hii. Hili lisipofaulu na wao kulitekeleza, tuna zana za kujibu, tutazijadili kwa wakati ufao. Araghchi pia alikiri kwamba ikiwa vikwazo hivyo vitawekwa, hakika ni jambo baya na hatuna shaka kwamba tutajaribu kuzuia hadi dakika ya mwisho, anasema Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran. Uingereza, Ufaransa na Ujerumani zimeuambia Umoja wa Mataifa kwamba zinatumia mbinu ambayo inafahamika kama trigger mechanism ikiwa suluhisho la kidiplomasia la mpango wa nyuklia wa Iran halitapatikana ndani ya siku 15. Lakini mpango huo ni kwa ajili ya kuona kwamba Iran inachana na mpango wake wa nyuklia. Utaratibu huo unaojulikana kama uchochezi ulikuwa sehemu ya makubaliano ya JCPOA na Iran na pia umejumuishwa katika azimio nambari 2231 la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa mujibu wa utaratibu huo ambao unamalizika tarehe 18 Oktoba mwaka huu, mhusika yoyote katika mapatano ya nyuklia ya JCPOA iwapo hataridhika na ushirikiano na Iran anaweza kukumbuka maazimio ya Baraza la Usalama dhidi ya Iran ambayo yana vikwazo. Araghchi anasema katika barua ndefu na yenye hoja kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa na Baraza la Usalama, nilisema kwamba kwa sababu wengi wao si wanachama tena wa JCPOA, bila shaka wanaweza pia kujaribu njia nyingine, anasema Abbas Araghchi, na anasisitiza kuwa suala hili lina matatizo mengi ya kisheria. Tumekuwa tukifanya mikutano ya mara kwa mara wataalamu wa China na Urusi kuhusu suala hili kwa miaka kadhaa. Bila shaka suala hilo linapofikishwa kwenye Baraza la Usalama, uamuzi wa mwisho unatolewa huko, na Iran si mwanachama wa Baraza la Usalama. Hii inafanya kazi yetu kuwa ngumu. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza anasema kwamba sasa ni wakati wa Iran kuamua hatima yake. Uingereza imesema jana kwamba kwa muda mrefu imekuwa ikiweka wazi mpango wa nyuklia wa Iran kwamba ni tishio kwa amani na usalama wa kimataifa na kwamba Teheran imeshindwa kutoa hakikisho la kuaminika kuhusu asili ya mpango huo. Waziri wa mambo ya nje David Lammy amesema kuwa pamoja na wenzetu wa Ufaransa na Ujerumani tumejitahidi mara kwa mara kutafuta suluhu la kidiplomasia ili kushughulikia masuala haya. Tumeiongezea Iran muda mdogo wa kuondolewa kwa vikwazo vya Umoja wa Mataifa, mradi tu masharti ya wazi yatatimizwa, ikiwa ni pamoja na Iran kuanza tena mazungumzo na Marekani kuhakikisha ushirikiano kamili na wakala wa kimataifa wa nishati ya atomiki kwa mujibu wa mkataba wa kuzuia uenezaji wa nyuklia duniani. Kwa mujibu wa Bwana Lammy, Iran bado ina chaguo la kurejesha diplomasia na wanaitaka Iran ifanye hivyo. Mpira sasa uko kwa Iran kufanya uamuzi, anasema David Lammy. Iran na nchi tatu za Ulaya zilikutana mara moja katika ngazi ya mawaziri wa mambo ya kigeni na mara moja katika ngazi ya manaibu waziri wa mambo ya kigeni baada ya shambulio la Israel. Iran inasema bado haijawekwa tarehe ya duru ijayo ya mazungumzo. Nchi hizo tatu pamoja na Marekani, China na Urusi zilitia saini mpango kamili wa utekelezaji wa pamoja JCPOA, makubaliano ambayo yaliipa Iran motisha ya kupunguza kasi ya kurutubisha madini ya uranium. Rais Donald Trump alijiondoa katika makubaliano hayo wakati wa muhula wake wa kwanza na kuiwekea Iran vikwazo vipya, lakini nchi tatu za Ulaya zilisema zitashiriki makubaliano hayo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.